Mimi nazungumza kile ambacho kipo, uhalisia wa jambo. Hata hawa mafundi wasaidizi hawajalipa, inawezekana toka mwezi wa 11 wanalalamika. Lakini kibaya zaidi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo yuko mwenyekiti wa chama hapa wilaya, na wewe ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, amekuwa akijinasifu sana kwamba yeye ana cheo kikubwa mkoani, kwamba ni mjumbe wa kamati ya maadili ya mkoa. Sasa tunashindwa kumfuatilia ni kwa sababu anatumia hicho cheo. Amekuwa akiwaambia watu na wananchi na hata viongozi pia. Sisi wenyewe tumekuja hapa zaidi ya mara tatu kama kamati ya siasa, tumempigia simu, anatuambia hao ni wanasiasa. Wanasiasa kwa fedha nyingi kweli hizo serikali ambazo zinaleta. Tunaomba mtusaidie kwenye hili jambo. Huyu bwana imekuwa ni tatizo, ni tatizo, nani ni kero, mpaka tunaogopa hata kuja shuleni. Kama imefika hatua anatuambia viongozi wa chama kwamba hawa ni wanasiasa kwa sababu tunamfuatilia. Washumu madarasa matatu miezi mitatu. Miezi mitatu. Hata ukienda Tamkaleli pale kapewa yeye mwenyewe. Mafundi hao tunawabebe shule zote mbili kapewa yeye. Hawa mafundi wasaidizi tunawabembeleza sisi kuwaomba endeleeni na kazi, sio yeye. Amekuwa anatumia hicho cheo cha ujumbe wa kamati ya maadili ya mkoa.
Haiwezekani toka mwezi wa sita tumepata fedha, tumempata fundi, mpaka leo kazi haiendi. Kwa watu wangu kule jiji waliamua chini ya mkurugenzi kwamba huyu fundi ambaye yupo sasa hivi mkataba wake uvunje, kwa sababu akipata pesa hata wale wasaidizi wake wanakuwa hawalipi. Kwa hiyo kazi inakuwa inasuasua, wale hawaji kusaidia ile kazi, yani hakuna mtu wa kumsaidia. Mwisho afika mahali wanamkimbia, wanamwacha peke yake.
Mimi nimepewa msingi kuanzia chini mpaka hatimaye nimefikia jamvi. Na baada ya kupandisha tofali nikawa nimemtilia mgomo baada ya kunilipa mafanini haki yangu stahiki. Kwa hiyo nilimwachia kazi, na hivi sasa niliposikia mheshimiwa anakuja hapa, nimeona bora nje nitolee maelezo, yamkini nikapata msaada, nikapata stahiki yangu stahili. Kwa hiyo mpaka sasa ni 540,000, sijapewa hata 100.
Huu mfumo waliouleta nafikiri wanatuletea sasa matapeli, kwa sababu sasa huyu jamaa anatoka Kyela aje ajenge huku, lakini eneo hili la kata lina mafundi na ametumia hawa mafundi hapa. Sasa huu mfumo walienda kimya kimya.
Ukiwa mjumbe wa maadili tena ndio utakiwa ufanye kazi sana ili ukamilishe mradi watoto wasome. Sasa mtafutieni stahiki zake, tafuteni mkandarasi wa haraka haraka, arisi kazi, tumalize ndani ya wiki 3 madarasa yakamilike haya. Tumeelewana? Tumeelewana? Shule yetu inaitwa Mafanikio. Shule inaitwa Mafanikio. Lazima kuwe na mafanikio. Tumeombishwa na mtu mmoja tangu mwezi wa 6 mpaka mwezi wa kwanza. Sasa tunaelekea mwezi wa pili. Leo tarehe 13 katikati ya mwezi. Mtu mmoja anatusumbua anasema mjumbe wa kamati ya maadili, tutakutana kule wajumbe. Kama yeye ni mjumbe wa maadili tukutane kwenye kikao. Na mimi namkaribisha aje.
Sasa ni maeneo yote.
Na pia asitumie cheo cha watu kwamba mjumbe wa maadili ni cheo cha Chama cha Mapinduzi. Sasa asitumie hicho cheo kwa ajili ya kujinufaisha yeye kisiasa. Na hivyo ni vitisho. Sijui ni nani huyu? Anaitwa nani?
Charles
Charles Mkosava. Mkuvasa. Charles Mkuvasa atatusamee, yeye ni mjumbe mwenzetu kwa huko nje, lakini kwa jambo kama hili kwa kweli atatusamee. Sisi tunataka darasa likamilike ndani ya wiki 3. Mpeni mtu mwingine, na huko tena akisuasua nako atafukuzwa. Sijui huko kwingine hali ikoje. Kama na huko hali pia ni mbaya, toeni taarifa tumfukuze na kwenyewe.